Na mtazamaji wa Ayoma Media, tupo na mratibu na pia lakini pia meneja wa mashindano wa Coastal Union Jonathan Tito. Tuzungumze mawili matatu. Kubwa hasa ni kuhusiana na mchezaji Lameck Lawi. Kuna sintofahamu ambayo inaendelea hususan katika mitandao ya kijamii. Atatujibia baadhi ya maswali hapa. Ungana nami hivi sasa mpaka tamati. Naitwa Jadu, hii ni Ayoma Media. Tupo naye hapa kwenye line ya simu. Meneja,
Naam.
habari ya kwako?
Habari yangu nzuri, sijui habari ya kwenu huko.
Sisi tuko sawa sawa, bila shaka uko Tanga, Tanzania.
Kwa mimi niko Tanga, naendelea na shughuli zingine za klabu yangu ya Coastal Union.
Sawa, tuanze na hili kubwa kwamba Coastal Union wapo mjini kwa maana Dar es Salaam kujiandaa tayari na mashindano ya CECAFA. Kuna ukweli katika hili kwanza?
Yes, timu yangu ya Coastal Union iliondoka jana jioni ikaingia Dar es Salaam usiku na ipo Dar es Salaam, na leo jioni, leo mchana kwenye saa 8 timu ilifanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mechi ya kesho dhidi ya Dekaheda, kama nitakuwa sijakosea jina, kwa ya ambayo ina michuano ya CECAFA.
Naam. Okay. Okay. CECAFA. Kabla ya hapo meneja, kulikuwa kuna taarifa mara baada ya usajili wa Lameck Lawi ndani ya klabu ya Simba, kwa kuna taarifa ambayo pia imetoka kunako klabu ya Coastal Union kukanusha taarifa zile, lakini baada ya ukimya wa muda mrefu ikaibuka taarifa nyingine kwamba Lameck Lawi ameonekana kambini kwa maana ya Tanga, Tanzania, kunako klabu ya Coastal Union, na pia inasemekana kwamba amesafiri na timu kuja Dar es Salaam kujiandaa na mashindano haya ya CECAFA. Lakini pia mfano mzuri ni kwamba leo wakati Simba anaondoka kwenda Misri hakuwepo katika msafara wa Simba Sports Club. Ni kweli Lameck Lawi yupo na timu mpaka hivi sasa?
Lameck Lawi yupo na timu yake, na naomba nirekebishe kitu kimoja. Umesema tulikuwa tunakanusha.
Okay.
Hatukuwa tukikanusha, isipokuwa tulikuwa tunajaribu kutoa maelezo kwa ninyi waandishi, kwa sababu hatukuwa na kitu cha kukanusha.
Okay. Okay.
Haiwezekani shati la kwangu afu nije niseme shati la kwangu unaniambia nakanusha.
Okay.
Hapana, tulikuwa tunawapa majibu ya kile mlichokuwa mnakitaka, kwa sababu Lawi ni mchezaji wetu.
Okay.
Kwa hiyo Lawi, kama ambavyo umesema, Lawi yupo kambini pamoja na timu yake ya Coastal Union, na kesho utamuona, kutegemea na mipango ya mwalimu.
Okay.
Kama mwalimu ameplani kumchezesha basi kesho utamuona. Kama ameplani kumpumzisha, kwa sababu kuna wachezaji wengi kwenye timu, inawezekana mwalimu akawa na plani kuwapa nafasi wengine kwa ajili ya kujiandaa, kwa sababu hii ni sehemu ya sisi kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara na msimu wa michuano ya shirikisho na michuano mingine ambayo sisi tunashiriki.
Ya shirikisho
Kwa hiyo kama mwalimu atakuwa kama Lawi yupo kwenye plani za mwalimu basi ataweza, lakini Lawi utamuona kesho kwenye uwanja wa KMC pale Dar es Salaam.
pale Dar es Salaam. Alizungumza meneja habari na mawasiliano wa Simba akasema katika hili basi litaamuliwa na pande mbili kwa maana ya Simba na Coastal Union, ama litaamuliwa na pande tatu kwa maana ya Simba, Coastal Union pamoja na TFF. Lakini mpaka hivi sasa ni kama tayari kete moja mnayo nyinyi, kwa maana Lawi yeye mwenyewe amerejea kambini.
Nafikiri sijui nisemeje, lakini kwa sasa tasnia ya usemaji watu wanasahau kama hii nayo ni sehemu ya uandishi wa habari.
Ndio.
Ninaposema watu wanatakiwa waelewe kama ni sehemu ya uandishi wa habari na wanapaswa kufuata miiko ya habari.
Sahihi.
Si sawa kwenda kuzungumza kitu ambacho hakiko balanced.
Sahihi.
Ni lazima unapokwenda kuongea uwe umebalance habari yako au taarifa unayoitoa. Huyo ndio afisa habari.
Okay.
Lakini sasa hivi imekuwa kama ni sehemu ya mipasho, sehemu niseme niite ya taarabu, mtu anakwenda anaongea anachokitaka. Kwa hiyo sisi hakuna cha kukaa cha kusema sisi kuna maamuzi ya sisi tuna maamuzi yetu kwa sababu ni mali yetu. Kwa hiyo hakuna cha maamuzi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mdogo wangu Ahmed Ally ameenda kuongea akiwa amesahau mika ile taaluma ambayo ameisomea. Lawi ni mchezaji wa Coastal Union. Hakuna cha kukaa cha kujadili sisi na wao, wala hakuna cha kujadili na mtu mwingine yeyote.
Kuna taarifa meneja kwamba Lawi huenda akauzwa Ubelgiji.
Na sasa Lawi ni mchezaji wetu, kama atauzwa Ubelgiji, atauzwa Barcelona, kwa sasa bado ni mchezaji wetu.
Okay.
Kwa hiyo hilo tutaliweka na sawa hapo baadaye, ikitokea kwamba sasa kweli Barcelona amekuja au huko Ubelgiji kuna timu imekuja, huwezi kumzuia kijana kwenda sehemu nzuri kama hizo bwana.
Okay. Lakini ofa zimekuja mezani.
Na pia ni faida kwa taifa letu kuwa na mchezaji kutoka mchezaji ambaye anacheza soka Ulaya. Kwa hiyo yakifikia hapo hayo mambo, basi kwa nini msipewe taarifa?
Ndio.
Mtapewa taarifa. Kwa sasa Lawi ni mchezaji wa Coast.
Tumaliza na hili meneja.
Naam.
COASTAL UNION kiacha kujiandaa na mashindano kwa maana msimu mpya wa mashindano wa NBC na kombe la shirikisho barani Afrika. Tumeona thank you pia za marijendali Ibrahim Ajibu wa Migomba, moja kati ya miamba ya soka ambayo imetikisa hapa nchini, lakini pia tumeona Crispin Ngushi na wengineo kama kina Molumba.
Naam.
Vipi kwenye upande sasa wa maingizo mapya, COASTAL UNION wana Mangushi wategemee maingizo mapya ambayo yatakwenda kuisaidia timu yao kunako mashindano ya kimataifa?
Tayari tumeshaanza kutambulisha baadhi ya wachezaji ambao watakuwepo kwenye timu yetu.
Yeah.
Nafikiri mmemwona Baraka Yusufu, na kesho mtamuona uwanjani.
Sahihi, sahihi. Okay.
Nimemwona Aidan Rasmus na nimemwona Abdalla Hassan Abdalla, nimemwona Angut Luis.
Yes.
So tayari tumeshaongeza wachezaji na tutaendelea kumalizia baadhi, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji bado tunaendelea kufanya nao mazungumzo kwa ajili ya kukifanya kikosi kiwe kipana na chenye tija. Kwa hiyo kila kitu kitawekwa wazi kwa wale ambao hamjawaona, mtawaona.
Meneja Jonathan Tito, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana, asante.
Meneja wa mashindano wa timu ya COASTAL UNION Jonathan Tito akiweka mambo sawa kuhusiana na lile sakata la mchezaji wao kwa maana ya Lameck Lawi kwa upande wao kwamba ni mchezaji wao, lakini pia kuna taarifa kuhusu mnyama kwa maana ya Simba Sports Club. Bila shaka umemsikia na umemuelewa kile ambacho amekizungumza. Hii ni Ayoma Media, nami naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya Instagram, YouTube pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Ayoma Media. Kwa heri.